Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kusema asante kwa Mungu ambaye imempendeza aweze kunipa nafasi hii niweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii. Na wewe mtoto wa Mungu toka mataifa tofauti uweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii, mimi na wewe tukikuwa hai. Maana hatuna kweli ujanja tungeweza kutumia wowote, haupo. Maana sio fedha ningeweza kutumia mtoto wa Mungu, wala sio akili, wala sio cheo, kwa sababu kuna wengine walikuwa na vyeo lakini wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, mtoto wa Mungu. Kuna wengine walikuwa na fedha ya kuweza kujitibisha, ya kuweza kwenda katika hospital wanaoitaka, mara ambapo wanahitaji kwenda kutibiwa, lakini wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Kuna wengine wameenda mahospitalini katika wikendi hii, lakini wakurudia nyumbani. Inawezekana umerudi nyumbani, kwa nini usimwambie Mungu asante? Na ndio maana mtoto wa Mungu, basi kama unaelewa hayo, na leo ni siku ambayo inaanza wiki, basi tafadhali ninakuomba, ninakusihi ukaungane pamoja nami, tumwambie Mungu asante, tumwambie Mungu asante. Wiki iliyokuwa inapita niliongelea kwamba, nikasema kwamba tusitamani mambo ya dunia, lakini tutafute kwanza ufalme wa Mungu na matakwa yake, na mengine hayo tunayoyatamani moyoni tutazidishiwa zaidi. Karibuni mtoto wa Mungu, twende kwanza mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tuseme asante, maana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, tunasema asante kwa fadhili zako na matendo yako anayodumu kila mara, kila wakati, kila dakika, kila siku. Wewe ni mwaminifu Baba, wewe ni mwaminifu. Nikubalie mimi pamoja na msikilizaji wangu niseme wewe ni mwaminifu, maana tuko hivi tulivyo ni kwa neema na fadhili zako. Hatukuwa Baba, hatukuwa bora zaidi ya hao ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, na sio kwamba alikuwa ametenda maovu tuzidi, ila ni kwa neema na rehema na fadhili zako. Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi. Uinuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue. Tunaiweka wiki hii mikononi mwako Bwana, tunaweka mwezi huyu wa tano, tunaendelea kutembea pamoja na wewe, tuende kuona fadhili zako. Tunasema asante kwa hayo yote ambayo umekwisha yatenda na yale yote tenda ututendea. Tunasema asante kwa yale unayoyatenda siku ya leo, kwa yale utakapenda kutenda jioni ya leo au mchana wa leo au asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa pumuzi. Nani anaweza kununua pumuzi? Hayupo. Baba, tunasema asante. Basi kwa binadamu amalize dakika mbili bila kutenda dhambi, tukubali tuanguke kifutifuti chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Peleleza mioyo yetu, maana unafahamu kulala kwetu na kuamka kwetu, mawazo yetu na fikiria zetu nazifahamu. Hakuna jambo lolote tunaweza ufanye wewe haulifahamu. Unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu sisi. Unajua fikiria zetu, mawazo yetu. Bwana, tunaomba rehema. Mara ambapo tukuweza kuwajibia kama ungetaka tuwajibike, tunaomba rehema. Tufinyange, tuoshe, tutagase. Tunakubali kuoshwa kwa damu yako ya thamani. Tunayamini hiyo damu yako Bwana Yesu. Takasa mioyo yetu tuweze kupata kibali maalumu cha kusogelea utukufu wako, maana wewe ni mtakatifu. Hatuweze kusogelea utukufu wako na tumejaa uovu. Tunaomba, tuko chini la bomba lako ambayo inatiririka masaa 24 kwa 24. Damu ya msamaha, damu iondoayo dhambi, iweze kutuosha, matone yako Bwana kaenda utudondokea, ili tuweze kuja mbele zako tukistahili, na ndipo maombi yetu atapata kibali mbele zako Bwana Yesu. Asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa kuwa sadaka ya dhambi zetu Bwana Yesu. Tunasema asante. Basi kisha tuoshe na kututakasa. Naomba fungua mioyo ya msikilizaji wangu, fungua uwajaze Roho Mtakatifu, mjaze Roho wako, mfungue macho ya moyo, ili ujumbe wa leo ulete mabadiliko kwa mtoto wako wa kiume na kike. Ujumbe wa leo ulete mabadiliko kabisa ya kiroho na kimwili kwa mtoto wako wa kiume na kike. Roho Mtakatifu uwe mwalimu, Roho Mtakatifu uwe mponyaji, Roho Mtakatifu uwe jibu. Asante Roho Mtakatifu kuu kwa mahali hapa. Ndiyo Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako nami, sio kwangu, sio kwa ajili nijihubiri, lakini ni mhubiri Yesu ambaye anaishi, na sio kwa ajili mimi nionekane, ili uonekane katika neno lako. Na kuomba tafadhali, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nireweshe kwa Roho wako Mtakatifu, nyunyuzia midomo yangu kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii nisiseme, ila wewe useme ndani yangu. Zungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye. Asante Bwana Yesu. Basi kwa Roho Mtakatifu uko mahali hapa ili uongoze. Bwana Yesu uko mahali hapa, na ndio maana ikiwa uko mahali hapa, basi na nyamanzisha Ibilisi. Ibilisi ukasikia muda na saa hii na utawala wako wote, hauna na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahala alipo, kwa sababu kuanzia muda huu, saa hii na dakika hii na sekunda hii, mbinu zako zote ungeweza kutumia zimefungwa. Ribasaka, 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 zimefungwa kupitia jina leo juu ya majina yote. Ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, ni jina lako Bwana Yesu. Asante kwa kuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye ameniwezesha tena kunipa nafasi hii na muda huyu ili niweze kuzungumza na wewe. Mtoto wa Mungu, kama nimekwisha usema wiki iliyopita, nilikuwa nazungumza kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo mengine tunayatamani moyoni tutazidishiwa zaidi. Mungu atatuzidishia zaidi. Lakini karibuni tena katika ujumbe wa leo. Ndugu zangu, katika nyakati hizi hakuna upendo kama inavyo dunia inavyoendelea kubadilika. Maana tuko katika nyakati gani? Sijui kama unaelewa nyakati tunazozitembea nazo, nyakati gani? Lakini kama unaelewa, ukielewa maandiko matakatifu, lazima uelewe na nyakati ambazo tunatembea nazo. Nyakati hizi hakuna upendo tena, ndugu zangu. Wanaotumika pamoja, wanaofanya huduma moja, hakuna upendo. Upendo umefifia. Yesu alisema nyakati za mwisho upendo utafifia, majivuno na mambo mengine kadhalika. Lakini hatuwezi kumdanganya Mungu, wala usidanganyike. Kama hatuna upendo, hatujapata kumfahamu Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mungu ni upendo. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inaokatoa katika waraka wa kwanza wa Yohani sura hiyo ya 3. Napenda nisome mstari wa 7 hadi wa 10. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema Mungu ni upendo. Wapenzi wangu, tupendane Maana upendo kutoka kwa Mungu. Kila mtu aliye na upendo ni mtoto wa Mungu na anamjua Mungu. Mtu asiye na upendo hamjui Mungu, maana Mungu ni upendo, na Mungu alionyesha upendo wake kwetu kwa kumtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni ili tuwe na uhai kwa njia yake. Hivi ndivyo upendo ulivyo. Si kwamba sisi tulikuwa tumempenda Mungu kwanza, bali kwamba yeye alitupenda hata akamtuma mwanaye awe sadaka ya kutuondolea dhambi zetu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Neno la leo inatukumbusha tena upendo, kwa sababu upendo umefifia na upendo ni kila kitu. Upendo ni kila kitu. Maandiko matakatifu yanasema hatukiwa na karama namna gani, karama za kuhamisha milima, lakini kama sina upendo inakuwa ni kelele, inakuwa ni kama kelele, kengeli. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, upendo umefifia. Upendo umefifia katika wenye ndoa. Upendo umefifia katika familia. Upendo katika watumishi wa Mungu. Hakuna upendo tena. Tunasemaje? Tumemfahamu Mungu na Mungu ni upendo, lakini hatuna na upendo, hatupendani. Utasemaje huku unafanya kazi ya Bwana, kazi ya Mungu, lakini wale mnaotumika pamoja hamuelewani, au unaona kwamba hawafai? Haiwezekani. Ndugu zangu, leo ujumbe wa leo unakuja kwa kuamsha, maana unakuja utuamsha, tuangalie na tuone kama Mungu ana upendo, nasi tunapaswa kupendana, nasi tunapaswa kuiga kwa Mwenyezi Mungu aliyetupenda akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, akamtoa awe sadaka ya dhambi zangu, awe sadaka ya uovu wangu, awe sadaka ya uovu wako, awe sadaka ya dhambi zako, ili mimi na wewe tuonekane tukiwa watoto wa Mwenyezi Mungu. Maandiko yamesema kwamba kila mtu aliye na upendo ni mtoto wa Mungu. Leo nikuulize, wewe ni mtoto wa Mungu na unamchukia mke wako, mume wako, unamchukia jirani yako kwa sababu ni maskini, kwa sababu hana chochote. Wewe ni tajiri, wewe una kila kitu, lakini yule ambaye anatembea unaona ametembea na nguo zimechanika, unaona hafai. Wewe umepewa cheo, wale ambao hawana cheo unaona kwamba hawafai, unaona kwamba sio kitu, unawadharau. Ndugu zangu, tunaitwa upendo. Maana yake tukiwa na upendo tutaitwa watoto wa Mungu na tutamsikiliza Mwenyezi Mungu, na tukikuwa watoto wa Mungu tutayapata yale yote Mungu aliyowaandalia watoto wake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa, mtoto wa Mungu. Lakini upendo unaenda kufifia, na ndio maana Mungu anaendelea kutukumbusha, anaenda kutukumbusha kupitia maandiko matakatifu, tupendane, kwa sababu upendo unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Usipende ndugu zako tu, kwa sababu sisi wote ni ndugu. Wakaka na wadada tunaitiwa kupendana, tunaitiwa kupendana. Upendo kutoka moyoni, kutoka moyoni. Maana yake upendo kwa sababu unatoka kwa Mungu. Maandiko yanasema kwamba na Mungu alionyesha upendo wake kwetu kwa kumtuma mwanaye wa pekee ili awe sadaka ya dhambi zetu, Awe sadaka. Mungu alimtoa mwanaye, hakumwonea huruma, hakumwonea mwanaye huruma, alimtoa. Sijui kama unaelewa. Mwanaye wa pekee alimtoa ili awe sadaka ya dhambi zangu, ili awe sadaka, ofa ya dhambi zetu, ya dhambi zangu na mimi na wewe. Unakubali, lakini kwa nini nasa tupendane? Chuki inatokea wapi? Katika politiki. Ubaguzi unatoka wapi? Ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa mataifa, ubaguzi wa mikoa unatokea wapi? Sio kwa muovu shetani. Ubaguzi unatokea wapi? Kwa Ibilisi. Ndugu zangu, Mungu akiwa ana upendo, nasi anatuitia kuwa na upendo. Hatuwezi kusema tunampenda Mungu na tunachukia ndugu zetu, tunachukia jirani yetu, tunachukia mke wetu, tunachukia mume wetu, tunamsaliti. Kama unamsaliti mume wako na upendo, kama unamsaliti mke wako una upendo, utakuwa na upendo, unasema na unaingia kanisani una upendo, unampenda Mungu, itakuwa ni uongo. Ambao unampenda muwazie mabaya, ambao umpenda hauwezi kumfikiria vibaya, ambao unampenda unaweza kumsaidia wakati wa shida, ambao unampenda hauwezi kumtakia mabaya, ambao unampenda haufurahie anapopata shida. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini upendo umefifia, upendo umefifia ulimwenguni, hakuna upendo tena. Uwaji unatoka wapi? Kuchongania unatoka wapi? Jaruzi zinatokea wapi? Kiburi, majivuno anatokea wapi? Maana tulikuwa na upendo tuweze kuwa na majivuno. Majivuno anayotokana nacho uko nacho. Majivuno anayotokana na mavazi ambayo unavaa. Majivuno anayotokana na utaji uko nao. Lakini tunasahau kwamba sisi tumekuja mikononi tupu ulimwenguni. Ndugu zangu, hatuelewe nyakati tunazoziendelea, hatuelewe nyakati tunazozifikia. Lakini kila mara ninasema, ikiwa una nyumba hapa duniani, hakikisha kama una nyumba mbinguni. Ikiwa una gari hapa duniani, hakikisha kama una gari mbinguni. Ukiwa una kiti cha kuikalia hapa duniani, hakikisha kama umenunua kiti mbinguni. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa una cheo hapa duniani, hakikisha kama mbinguni una cheo. Utaimba pamoja na waimbaji mbinguni. Ndugu zangu, na inawezekana muda hujamalizika, unaweza kubadilisha maisha yako. Juzi nilisema Ijumaa nikiwa nasema kwamba wazinzi na washerati, maandiko yanasema wamewatangulia mbinguni, kwa sababu naweza kubadilika. Leo naweza kuamuru kusema ninamfuata Mungu, nimekubali, sitarudia kujiuza tena, na namuomba Mungu anamupa nguvu. Wapo wengi waliobadilika, waliokuwa wizi, waliokuwa wakubwa wa wizi, waliokuwa washirikina, walibadilika, walikubali kama Yesu ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yao, walikubali kumpa maisha, wakabadilika na wakiendelea kuangalia imani hiyo, ufalme wa mbinguni ni wao. Mungu atasema, njooni watoto wangu mliotenda vema. Maana yake kwa sababu Mungu anafuta. Ukikubali kukiri yale yote ambayo umeyatenda, anafutwa na Mungu harudie kutazama tena. Lakini mema, unavyoendelea kutenda mema, Mungu anarudia kuangalia, kwa sababu wakati wa taabu, wa shida, unapomwita na kumkumbusha, tazama ambayo nimeyatenda, Mungu anaenda kuyatazama na kiona kwamba umetenda mema, kama yule Hezekia alipokuwa ameungua, Na Mungu alimponya kwa sababu ya matendo mema aliyoyatenda. Wewe wakati wa shida wa tabu, utamwambia Mungu nini? Utamkumbusha Mungu nini? Kaka na dada, utamkumbusha Mungu nini? Ni kitu gani utakapomkumbusha Mungu wakati wa tabu? Nilikuwa nasema kaka na dada, kaka na dada, wakati wa tabu wewe utamkumbusha Mungu nini? Utamwambia tazama, nimefanya hivi na hivi. Leo tumeitiwa kuwa na upendo, kwa sababu tukipendana na Mungu atakuwa na muungano nasi. Lakini kama hatupendane, Mungu atakuwa na muungano nasi. Mungu aweze kukaa mahali ambapo hakuna upendo. Mungu ni upendo, na tuweze kukaa pamoja na Mungu kama hatuna upendo. Usizani utakaa na Mungu mbinguni na tena huna upendo. Umemchukia huyo mtoto wa Mungu ambaye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, unamuwazia mabaya. Leo ukifa unafikiria unaenda wapi? Utapokelewa na Mungu? Kwa sababu tumezoea mtu akifariki tunasema Mungu amempokea. Ndiyo maneno ambayo yanasemeka. Hata kikuwa ni mchawi, hata ikiwa ni mchawi alikuwa ameua, amekuwa anafanyaje, wanasema Mungu amempokea. Lakini jiulize, Mungu amempokea? Kuna nafasi mbinguni ya mshirikina? Maandiko matakatifu yanasema nini? Kuna nafasi mbinguni ya mshirikina ambaye amekataa kuacha ushirikina? Kuna nafasi mbinguni ya msharati ambaye amekataa kuacha usharati? Kuna nafasi mbinguni ya mzinzi ambaye ameacha uzinzi? Haipo. Lakini tunadanganya, tunafanyaje kwa kufarijiana? Mungu amempokea, ampokee vema, ampokee vema. Lakini leo ninakwambia kwamba unaweza kubadilisha maisha yako ili Mungu hata leo ukikata roho, Mungu aweze kupokea vema, aseme karibuni mwanangu, wewe ni mtoto wangu. Tumesema walio watoto ni nani anaitwa mtoto wa Mungu? Ni nani mtoto wa Mungu? Mtu anasema aliye na upendo ndio mtoto wa Mungu. Maana Mungu ni upendo, na Mungu alionyesha upendo wake kwetu kwa kumtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni ili tuwe na uhai. Uhai unapatikana kwa Mungu peke yake. Na kila mtu aliye na upendo ni mtoto wa Mungu. Na ukiwa na mtoto wa Mungu, maana yake una uhai. Kwa kuwa Yesu alishajitoa tupate uhai. Kwa wale wanaotaka, wiki iliyopita nilisema Mungu halazimishi mbele ya binadamu, ameweka uzima na mauti. Maana yake mimi nanyosha mkono, nachagua mauti au nachagua uzima kulingana na matendo yangu, kulingana na matendo niko nayatenda. Lakini kwa sababu haya ambayo niko natenda ningali naishi, ndio nitahukumiwa. Baada ya mauti kuna hukumu. Kaka na dada, naomba unisikie na unielewe. Baada ya mauti kuna hukumu. Wakuulizwa, nitaulizwa umefanya nini mtumishi? Nitaulizwa kazi ya utumishi. Utaulizwa kazi ya utumishi. Utaulizwa kazi umeifanya. Muda Mungu ambao umekupa uishi hapa duniani. Maana muda ambao tumepewa tufanye, tutende mema hapa duniani. Hatukuitiwa tufanye uwaji. Hatukuitiwa hapa duniani tusipendane, tuchukiane, tujiinue kulingana na vyeo tuko navyo. Na utaulizwa kulingana na cheo umepewa. Walio na mengi wataulizwa mengi, na walio na madogo wataulizwa madogo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu ninakurarikia muda ambao tungai tunabakiza. Sijui wewe unabakiza muda gani kaka na dada. Nikuulize, unabakiza muda gani? Unaweza kunipa jibu? Unabakiza miaka mingapi? Unabakiza miezi mingapi? Unabakiza wiki ngapi? Unabakiza masiku mangapi? Unabakiza saa ngapi? Hawezi kunipa jibu, na mimi siwezi nikakupa jibu. Lakini Jehova Jireh, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo ndiye anajua. Bwana Yesu, kubali leo, umwambie ninakubali, nakubali kurudiana na yule ndugu. Tunaitiwa upendo, ushirikiano, kusaidiana, kuwatazama wanyonge, usiwaoneye, usiwachukie hao vilema. Unamchukia Mungu. Kama unamwona mlemavu unamchukia, unamwona kilema unamchukia. Leo unaweza kuwa kilema na wewe unatamani na wakuchukie. Leo ukikuwa kilema ukipata ajali unatamani na wakuchukie, na usichukie huo kilema. Huyo yatima usimchukie. Watoto wako wakikuwa yatima unatamani na wachukiwe watoto wako. Na ndio maana Mungu anatuonesha upendo. Tupendane na tujaliane, tusaidiane, tuonyanye na tuambiane habari ya Yesu. Waambie watu Yesu atarudi, ukubali wala usikubali. Ukiendelea kufurahia tamaa ya ulimwenguni, nasema nakula dunia, nakula dunia, nakuna kama dunia inaenda kuwa tamu zaidi, lakini mimi nakwambia kwamba dunia ina mwisho na mambo yaliyo na dunia na mwisho. Na kila binadamu hapa duniani hatuna nafasi ya kudumu. Hatuna nafasi makao ya kudumu. Tazama wengine mnawafahamu, walikuwepo, walikuwa na utajiri, walikuwa na magari, walikuwa na vyeo, walikuwa na kila kitu, lakini leo wanaitwa marehemu. Kwani tusijifunze tumupende Mungu, tutafute uso wa Mungu, tukubali Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mwamuzi ni wako, lakini Mungu anatutia tuwe na upendo. Tusidanganyike. Kama hatuna upendo, maana yake bado hatujamfahamu Mungu. Lakini kiuna upendo, maana yake umemfahamu Mungu, kwa kuwa Mungu ana upendo, na upendo wa Mungu utakaa ndani ya moyo wako, na utaenda kuona furaha ya Mungu itaenda kuandamana na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ya machache akae ndani ya mioyo yetu. Mtoto wa Mungu, na muda na saa hii unaweza kumwambia Mungu, niguse na niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Unaweza kubadilika, unaweza kulia, kutoa machozi na kuangalia mahala ambapo ulikuwa unajipenda mwenyewe, mahala ambapo umejipenda, umemsaliti mke wako, umemsaliti mume wako, umemtendea mabaya, uliyomwebesha mimba, umemuacha, umemtupa, umebadilika kuwa kama shetani, kama ibilisi, umekataa na nalia. Wengine hatuwajali wayatima, wajane, tunaona ni kawaida, tunaambiwa ujumbe tunaona ni kawaida, tunaendelea kusonga mbele, maisha kusonga mbele, maisha matamu, lakini tunasababu kwamba tuna muda. Basi kila mmoja leo unaweza kurudilia maneno haya, wambe umeguswa, unatamani uanze upya, umekubali kubadilika, umekubali ujifunze upendo wa Mungu, basi rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mtoto mpotevu, naomba nirehemu, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisipozifahamu. Naomba nioshe, nitakase, lifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uhai. Nimekubali kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibuni ndani ya maisha yangu, muda wote ninaobakiza kuisha pa ugeneni, nikutumikie, nitende mema, niwezeshe Bwana Yesu. Basi kuanzia leo na saa hii na dakika hii, nimekubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu hadi muda nitakapomaliza hapa ugeneni. Asante Bwana Yesu, asante kwa kunipokea leo kama mtoto wako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina, amina. Basi na muda huu unaweza kumwambia Mungu, niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Gusa maisha yangu, gusa ndugu zangu, gusa moyo wangu, natamani nibadilike, nitakuwa salama. Gusa na upande upendo ndani yangu, ondoa chuki ndani ya moyo wangu, nitakuwa salama. Ila naenda kuombea wagonjwa wa roho na wagonjwa wa mwili. Na kiwa ni mgonjwa, weka mkono mahali panapoumia, inua mkono wako wa kulia. Nikiombea wajawazito, weka mkono kwenye tumbo, weka mkono kwenye tumbo,
Ukinigusa
weka kifuani. Wale ambao na maumivu watikisike, muweke ndugu yako, rafiki yako ambaye unamtunza na muunguza hapo hospitalini, hapo nyumbani. Unaamini kama Yesu akimgusa leo atakuwa salama. Usiangalie makubwa ya magonjwa, usiangalie madaktari wamesema nini, lakini naomba uangalie ukuu na uwezo wa jina la Yesu. Nakwambia akimgusa leo atakuwa salama, kwa sababu hiyo ninaomzungumza sio binadamu, ni Mungu, ni mfinyanzi. Anaweza kufinyanga afya yako, anaweza kufinyanga viungo vyako. Leo naomba aweze kufinyanga. Tuombe.
Kuna uzima, uniguse wewe, mimi ni
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo, kwa ajili ya neno la leo. Ni kweli wewe ni upendo, umetupenda kwanza, umejitoa kwa ajili yetu, umejitoa Bwana Yesu, umekubali kuwa sadaka ya uovu wetu. Na ndio maana ninaomba basi kwa ajili ya mtoto wako ambaye anakuja mbele zako, anajiweka wazi, anaomba umuguse, na ukimgusa leo atakuwa salama. Anaomba Bwana Yesu, maana mbapo ameuchukia, maana mbapo amependa dunia kuzidi ukupenda wewe. Anasema ukimgusa leo atakuwa salama. Anaomba muondolewe roho ambaye ilikuwa inamtesa, roho ya urefi, roho ya uzinzi, karabasika, rabasika, karabasika, roho ya usharati, karabasika, roho ya wizi, karabasika, roho ya kula rushwa, roho ambayo imekuwa imemtesa inaandamana naye, roho ya uongo. Anasema leo muguse Bwana Yesu na atakuwa salama. Jehova Jire, atakuwa salama. Jehova Jire anakuja mbele zako, analia, anasikitika, anaposikia ujumbe wa leo, ameguswa, anaomba kubadilika. Haleluya, anaomba kubadilika. Bwana Yesu, gusa moyo wake, ondoa roho ya urefi, roho ya kuvuta banki, roho ya chuki, roho ya vurugu, mupe unyenyekevu. Anaomba unyenyekevu, anaomba ujasiri, utulivu, amani ndani ya moyo wake, ili amani aweze kupatikana ndani ya familia yake. Sante Bwana Yesu. Leo naomba tena waguse wagonjwa ambao wana magonjwa sugu. Huo baba, huyo mama aliyo na magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, vidonda ambavyo vinatokana na magonjwa tena ya kansa, vidonda ambavyo na magonjwa ya kisukari, ya presha, vidonda vya tumbo, vivimbe ambavyo havijulikani hata sababu gani. Lakini Yesu ukimgusa mama huyo, ukimgusa baba huyo, kijana huyo, binti huyo, mtoto huyo, hakika atakuwa salama. Ninajua kwako kuna uzima. Yesu nasema mtembelee mmoja baada ya mwingine. Yesu tembelea mmoja baada ya mwingine. Niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tembea, tembea Bwana Yesu. Ulipotembea uliponya magonjwa gatoweke. Marabakarobosika, rabakarobosika, rabakarobosika, rabasika, robo riba baba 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 ribo riba baba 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 saka. Yesu, endelea kutembea Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu, endelea kunyosha mkono juu ya watoto wako, endelea kugusa mifupa yao, nyosha mishipa yao. Nami ninakausha kwa damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu. Weka mkono wako, naita damu ya Yesu yenye nguvu na mamlaka, maana sio damu ya mnyama, sio damu ya ng'ombe, ya mbuzi, sio damu ya nguruwe, lakini naita damu ya mwana wa kondoo. Hiyo damu ya Yesu na nguvu.
Hiyo damu ya Yesu inavunja na kuharibu kila ngome za shetani. Haijalishi ni magonjwa yanatokana, yanasababishwa na ushirikina. Kwa damu ya Yesu ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi kuna vitu kunatembea ndani ya mwili wako, haijalishi kuna vitu kumevimba ndani ya mwili wako, ndani ya tumbo lako, lakini nasema kwa damu ya Yesu nafuta ribasaka ribasaka robo riba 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 siko robo sika ribo ribasika ribo sika rabasika. Nafuta kwa jina la Yesu, nafuta vivimbe hivyo, nafuta magonjwa ya kansa, nafuta magonjwa ya homa, nafuta magonjwa ya ukimwi, nafuta. Sante Bwana Yesu, sante kwa damu yako Bwana Yesu. Hiyo damu yake ndiyo utenda mema, hiyo damu yake ndiyo ufungua vifungo, hiyo damu yake ndiyo kuvunja na kuharibu magonjwa, vidonda vya tumbo, magonjwa ambayo miguu imevimba kwa sababu ya ushirikina, magonjwa ambayo hajulikane, kila aina ya magonjwa nafuta kwa damu ya Yesu. Leo natangaza uzima unaopatikana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana sio binadamu, lakini natangaza uzima mama, natangaza uzima baba, natangaza uzima binti, natangaza uzima kwa mtoto huyo unaopatikana katika jina la Yesu, unaopatikana katika jina la Yesu. Yesu, nyosha mishipa, nyosha mifupa, unganisha mifupa, ambao na magonjwa ya paralizi, ambao na magonjwa ambayo ya paralizi, ambao wamechanganikiwa, ambao kweli wanakaribia vichwa inauma, na achilia damu yako Bwana Yesu. Naomba gusa mama huyo ambaye ameshika kichwa chake, gusa baba huyo, mtoto huyo, binti huyo, kijana huyo ambaye amegusa kichwa chake, nafuta kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uzima. Gusa mwenye ambaye anasumbuliwa na macho, Jehova Jire, ambaye anakulilia usiku na mchana, naomba yaguse macho hayo kwa damu yako Bwana Yesu. Nitangaze uzima. Yesu, kwako kuna uzima. Nami niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Ulisema enda mkaihubiri Injili na mkatangaze uzima, mkaponye maradhi. Nami maana hujasema ni maradhi ya amna gani, na ndio maana ninasema kila aina ya maradhi inatoweka kwa jina lako Bwana Yesu. Nafuta kwa jina lako Bwana Yesu. Nafuta mama huyu ambaye amepima, amekosa magonjwa, lakini maumivu anaendelea kusikia maumivu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nasema mbavu hizo, maumivu katika mbavuni, na achilia damu ya Yesu. Natangaza uzima, awe salama. Asante Bwana Yesu. Asante Jehova Jire. Naomba basi watembelee ambao ni wajawazito. Tembelea wajawazito muda na saa hii. Nasema asante kwa wale ambao wanaenda kujifungua. Nasema asante kwa wale ambao wanaenda kujifungua salama Bwana. Nasema asante kwa wale ambao wanaenda kupokea watoto. Nasema asante Jehova Jire. Nasema asante Bendereza. Nasema asante Mungu wetu. Asante kwa yale yote unaenda kuyatenda Baba. Ni makubwa. Basi tuweze kuchoka kusema asante. Nasema muda huu tena, tembea walio wajawazito, waliotuma mahitaji yao na wale ambao hawajatuma wako katika kwenye maombi, lakini wanaungana Bwana, walioweka mikono yao juu ya tumbo zao. Natangaza uzima juu ya viumbe iliyo ndani ya wamama hao, watoto hao, viumbe vyao, natangaza uzima. Haijalishi wamewatamkia mabaya. Yesu, rekebesha kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Rekebesha Bwana Yesu, rekebesha Bwana Yesu. Reke raba raba ba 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 ribo bo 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 ribasika rabasika rabasaka ribasaka ribokorobo sika tarabasika. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao unaenda kuwarekebesha Bwana. Wape ajifungue salama, wajifungue Samueli, wajifungue Musa, wajifungue Eliya, wajifungue Paulo, wajifungue Ana, wajifungue watoto ambao watakutukuza na kukutumikia. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Naomba gusa tena tumbo za watasa. Sitachoka Bwana, maana wewe unaenda kutenda. Asante kwa ambao umewafungua mwezi wa 4. Asante kwa wale ambao utafungua matasa ambayo inaitwa tasa mwezi wa 5.
Tasa kwako Bwana kuna kitu, hakuna utasa kwako Jehova Jire. Wewe ndiye unafungua tumbo ambazo zimefungwa, kwa sababu Yesu unafungua zote. Na muda na sasa naomba mguse, mfungue mama huyu ambaye anatoa machozi usiku na mchana. Ameweka matumaini kwako Bwana Yesu, anakutumaini. Ajaisha alikuwa amekata tamaa, lakini anasema ni wewe Yesu ulio na uwezo wa kuweza kufungua tumbo lake. Naomba kwa sababu una funguo zote, naomba nyosha mkono saa hii, nyosha mkono dakika hii juu ya tumbo la mama huyo ambaye ameweka matumaini yako, matumaini kwako Bwana, ukifungue kizazi chake. Haijalishi kuna roho ambayo imesimama, roho ya ibilisi ambayo imesimama katika kizazi cha mama huyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naamuru kabisa likarabaka, likarabaka, iteketezwe na kufa. Karabaka, karabaka, navunja na kuteketeza, ninaamuru tumbo ya kufunguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, tukufu na heshima itazidi kurudilia. Bariki taifa letu, bariki taarifa ya mtoto wako mahali alipo, bariki watumishi wa Mungu, linda viongozi, wape hekima, wape unyenyekevu wa kuongoza taifa. Bwana, tunajifunia kwa damu yako ya thamani. Navunja na kuharibu kila roho ambayo imekusudiwa ya kuleta ajali, kifo cha ghafla cha watoto wako wa kiume na kike ambaye amekutumaini. Nafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti watumishi wako, ndugu na familia walio safarini, wanapotembea, wanapopita, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu kanene mema na haribu na kuangamiza kila aliyokusudiwa na Ibilisi katika jina la Yesu, ambaye amekuja kuangamiza kazi za Ibilisi, nami nafuta kwa jina la Yesu, natangaza uzima. Tunajifunika basi kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tutembee chini ya ulinzi wako. Asante Bwana, sema tuko tayari kusikiliza. Bariki watoto wako, saidia wanahitaji kuolewa, wanahitaji kuoa, saidia aliyoshuka katika uchumi wake, anahitaji kazi, mama huyo, binti huyo, dada huyo, mupe kazi ambayo inamstahili kwa mapenzi yako Bwana. Tunaomba kwa machache, wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Naomba Mungu akubariki unapotoka, unapoingia. Lakini mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe. Tangaza shuhuda ya ukuu wa Yesu. Ambia ndugu, marafiki kama Yesu anaishi bila kuogopa. Ndugu zangu, naomba tuende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe. Basi ubarikiwe na tuzidi kuombeana, na tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena cha kufanya huduma yake. Ubarikiwe sana na uwe na wakati mwema. Amina.